Sehemu nyingi za nchi zimepata mvua na wananchi wengi wako katika pilkapilka za kuendeleza shughuli za kilimo. Huku maandalizi ya mashamba na upanzi yakiendelea, tulizuru nyumba kitalu katika barabara ya Kenyatta eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Tulikutana na Lea Ladona anayefuatilia mazao yake. Ladona ambaye ni mhandisi wa biokemikali anatueleza safari yake ya kushiriki kilimo cha mboga.
I began farming with traditional vegetables in a conventional farm. The farm belonged to my landlord. And then in the process of getting farming so interesting, I got into a group of youths where now I started exploring greenhouse farming. So it's been around from 2020 to 2023. It's about 3 years now, and it doesn't look like 3 years because it has been a lot of intensive learning.
Ijapokuwa amekuwa akishiriki kilimo kwa miaka 3, mabadiliko yaliyomfaidisha yalitokea mwaka jana alipokutana na Chris Waweru, mtaalamu na mweledi wa teknolojia katika mfumo wa dijitali wa kilimo.
We realize record keeping is such a challenge for many farmers. Let's say I'm here in a greenhouse, I might have bought something, but not input it on my records at that time. It's easy to skip my mind. But when I'm using my phone, it's easy for me to just input the data, collect it at the end of the month and see for this month I used this amount of money, so I can be able to balance my expenditures versus my earnings. Then another thing that we're really heavy on the platform, and actually this is what we're seeing many people are actually liking, is the agronomical support. So we have agronomic support in real time.
Programu hii ya simu maarufu kama Superfarm iliyoanzishwa na vijana imewafaidisha wakulima kama Ladona.
Most people, most farmers, they want that person who can guide them. And that's what Superfarm has made so easy. So when you get into the app, you request help, you request for an agronomist, you get an agronomist who has the knowledge of exactly the problem that you have, and then it's so easy to solve it. So you find that a problem that you'd have taken 30 days maybe doing research is something that has been solved within a week or maybe 2 days.
Mtumizi mwingine wa programu hiyo ni Evelyn Njoki anayekuza nyanya za cheri.
Before wakuje nilikuwa na record kwa vitabu. Kama tuseme umeingia kwa hapa, umepiga hii dawa, unaandika. Kama ni kuharvest, umeharvest kilo ngapi, unaandika, una record. Unaona pia at some, pia unasahau. So hata kufanya hiyo hesabu yako ya production venye farm yako, yani kuanzia mwanzo hadi mwisho, kuna some, ndio ujue kama umefanya loss ama profit, ni ngumu pia.
Superfarm umeunganisha wakulima wengi ambao sasa hupata ushauri kwa njia rahisi pamoja na suluhu wanayotafuta.
So when we launched this to the public, they were interested in the about record keeping and stuff. They could share this data with the bank and other organization, and it really worked for them. And also the aspect of agronomical support really came up. So when this aspect came up, they really did support, because most of the farmers, just like me before, they were doing like they were not sure about what they were doing. There were no proper guidance and stuff like that. So we decided to incorporate the agronomical support part of it and onboarded agronomists also in Superfarms.
Sasa hii ndio app.
Gertrude Burgay, K24, Nairobi.